Mimi lazima nimwambie Bahati. I don't know whether I should call him. Na tunampigia, hata juzi amenipigia simu tukaongea. Na nikamwambia Bahati, hizi ndo gani?
Watu wengi wameweza kujitokeza na kusema kwamba MCSK inafaa itoke nje iweze kufanya kazi yao, na watu wameweza kusema kwamba MCSK wamelala kwa kazi yao, kwamba mpaka sasa hivi wimbo ya Bahati ingekuwa imeshafungiwa na isiweze kufikia watoto wa watu kule nje, kwa sababu watoto wa watu sasa hivi kila mtoto anaweza kuaccess smartphones na kuweza kukutana na video kama hizi za celebrities wakubwa kama Bahati ambayo ni role model kwao, na wakaweza kuanza kubehave kama wao. So watu wengi wamekuja na kucriticize Bahati hapa na kuweza kila mtu kutoa view yake, lakini wengi wamempa msomo kali na kumuuliza, kwani wewe ni baba na unafanya vitu gani hizi na uko na watoto na uko na mke, can you behave? So niko na video hapa ya TV for Radio 47 wakireact kwa hiyo video ya Bahati ambayo iliweza kutoka. Hebu wasikize hapa, I'll be back.
Jana anatembea na Faruchi. Sijui kama ulimuona anatembea na Faruchi.
Yaani kwa ufupi siku hizi ana itikadi za kisengesenge sana.
Simuelewi Bahati. Nasema wewe, lakini unakumbuka wewe ni baba?
Ushaona?
Do you remember that you are a father and a husband? Na watoto wako watakuwa wanamuona baba yao mtandaoni. Baba yao anatembea na Faruchi mtandaoni.
Maanake anasema kwamba
Kidogo kidogo amekaa amesema ngoma mpya. Inaitwa nini ngoma mpya? Ametoa ngoma mpya, amesema kesho tarehe 1 anatoa ngoma mpya. Amekaa kwa kiti hivi, alafu mwanamke ambaye amejibeba amemkalia juu. Tena amemkalia juu kabisa na hakuna hata chochote yani.
Lakini sivyo
Sema huyu anajua na watoto ama?
ndo mnataka katika mtandao.
No, wachana na mtandao. Kuna watoto wako ambao watakuja mtandaoni. Wachana na mtandao. Your daughter, your son, they will grow and they will see.
Unajua what I've come to discover, watu wengi ambao wanategemea mtandao sana. Yaani maisha yao yako katika mtandao.
Naam.
Kukula ni mtandao, kuvaa ni mtandao, huwa hawajali sana. Hawajali sana daughter, son atasema namna gani. Huwa wako na ile ubinafsi. Anafanya kitu for the fans.
Lakini nikuulize.
So he does not care anymore about family morals, sijui about my family na kadhalika. Maanake cha kwanza anajua kwamba yuko na watoto.
Ndio.
Anajua.
Ndio.
Ushaona? Na cha pili, watoto wake hata yule kijana mkubwa yuko katika mtandao. He knows that. Ushaona? Na anajua kwamba watoto wake wataona. So kama anajua haya yote, najua kuna kitu kinaitwa family values. Anajua kwamba kuna kitu kinaitwa watoto wangu wataona ama hawataona, mbona anafanya? So he's not doing it. He's doing it for the fans.
Swali langu nauliza. Zipo njia nyingi tu za kupata kiki mtandaoni.
Ndio.
Kwa mfano juzi ile njia yake ya kutumia milioni ambayo hajapatia Harambee Stars mpaka leo. Hakuvua nguo, hakuvaa faruchi, lakini si iliongelewa mtandaoni.
Iliongelewa lakini ikaisha, na kwa sababu unataka kusustain katika mtandao na wewe unaishi katika mtandao, you have to keep on coming with other things that people will talk about.
Those other things that you come up with, you can come up with other things ambazo haukuvaa faruchi, haukuvaa nguo ya bibi yako, haukukaa pale na mwanamke kama ananema kama Zavera Sidika amekukalia pale. You can come up with other things.
Unajua kile kitu nimesoma, watu ambao wanaishi na mtandao sana, lazima each and every time ulete controversy. People have to talk about you. That's why we are discussing about Bahati na faruchi zake. Angekuwa ametokelezea amevaa suti kama Bashatir, tulikuwa tuongee kuhusiana na Bahati. So ni controversial because hapo anakulia, lakini at the end of the day itakuja kumkula baadaye. Lakini sasa hii mazee ajali, hata tumwambie nini Bahati? Kwanza next time utamwona maybe hata ametokezea na mwiba, amevaa mwiba.
Haya bwana. Shapata likes, shapata comments.
Eh? Amepata likes.
Sawa.
Watu wanaongea kwa hivi sasa.
Haya bwana.
Ushaona yeye anangojea cheki, anangojea cheki kutoka Meta Metare.
Seme nini bwana? Seme nini Mwakideu bwana? Seme nini Mwakideu bwana?
Hata umwambie nini, hata abadilisha. Yeye na mke wake.
Sawa bwana. Vaa faruchi bwana Bahati. Vaa faruchi.
Sasa next time toka paka na hot pants, Bahati.
Sawa bwana. Endelea bwana. Ukinunuliwa Black Ice usiseme hatukukwambia sisi.
Lakini chunga hii, jaribu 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 jaribu. Hii cheza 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 hii sengine.
Wajake mtandao kila mtu ya kuangalia. Waweza shtukia
Sagode za kwambia wataka hivi. Bas.
Mara unbeaten ishavunjwa.
Chunga pia usije.
Hey.
Je, wewe unadhani kwamba MCSK inaweza kumchukulia Bahati sheria Ama inaweza ikawachilia mambo iende hivi. Tunakumbuka back there msanii Diamondplatnumz kutokea Tanzania aliwahi chukuliwa hatua na kuweza kupigwa fine na nini mwongozo wa Tanzania ambayo imesimamia muziki pale, na wakaweza kuban nyimbo za Diamondplatnumz, especially yenye alikuwa ametoa yenye inaitwa African Beauty, ambayo kuna mwanadada alikuwa like 99% naked, na ikambidi Diamondplatnumz akasusha video yake YouTube akaireedit ndiye akaweza kupost tena. So hatujui kwenye hii issue ya Bahati na hii wimbo ambayo ametoa latest ambayo inaitwa Seti, ambayo iko so controversial na sexually motivating people, kama itaweza kutolewa kwenye mitandao ya kijamii, kama anaweza akachukuliwa hatua ya kisheria. Kwa maoni yako wewe binafsi una feel aje? Bahati awe accountable round hii na aweze kukutana mkondo wa sheria ama waachiliwe tu? Ama pia majenzi wanauliza pale mtandaoni waamue kumsalimia Bahati ili wa visit accounts zake zote na waweze kumblock na waweze kumreport account yake iweze kupotea. Sijui maoni yako ni ipi? Okay, because watu wanaona ameenda so far, ameenda mbali sana, na Wakenya wengi wana react ni kwa nini Bahati ako kwa behaviors kama hizi most of the time, lakini yeye ndiye anapata advertisement, kazi za advertisement ya unga, sijui ya mavazi, sijui ya nini, kumaanisha au ma advertisement, watu advertisement ndio wana encourage vitu kama hizi kuweza kufanyika. Hebu niachie maoni yako kwenye uwanja wa comment section, in comment section. Till the next time, Jack Blue Africa toka HEMA MOJA TZ. Bless.
One, one, in the world. One, one, one in the world. One, one, one in the world. In the world. One, one, one in the world. One, one, one in the world. One, one, one in the world. In the world. One, one, one in the world. One, one, one in the world. One, one, one in the world. In the world. One, one, one in the world. One, one, one in the world. One, one, one in the world. In the world. One, one, one in the world. One, one, one in the world. One, one, one in the world. In the world. One, one, one in the world. One, one, one in the world. One, one, one in the world. In the world. One, one, one in the world. One, one, one in the world. One, one, one in the world. In the world. One, one, one in the world. One, one, one in the world. One, one, one in the world. In the world. One, one, one in the world. One, one, one in the world. One, one, one in the world. In the world. One, one, one in the world. One, one, one in the world. One, one, one in the world. In the world. One, one, one in the world. One, one, one in the world. One, one, one in the world. In the world. One, one, one in the world. One, one, one in the world. One, one, one in the world. In the world.